Hebu nyosha mikono yako juu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, leo najitakasa kwa damu ya Yesu. Unapowagusa wengine, unapowaponya wengine, unapowasaidia wengine, usinipite na mimi kwa jina la Yesu. Leo naomba kibali chako kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Ni majeshi hatari. Na jioni, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo kuna mtu Mungu anamgusa. Asubuhi ya leo kuna mtu Mungu anamtoa kwenye mtego wa Ibilisi. Asubuhi ya leo kuna mtu anamtoa kwenye shimo la laana, kwenye shimo la kichawi, kwenye vifungo vya visa. Leo vinakatika kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Wakati unakaa, kwa niaba ya mhubiri, kwa niaba ya mhubiri, hebu wasalimie watu wawili watatu. Watu inawezekana huyo tangu ameamka hajasalimiwa. Hebu msalimie, mwambie Mungu anakupenda na Mungu amekuleta mahala hapa kwa kusudi la Bwana, na kwa kusudi hili Mungu atakupa uponyaji, Mungu atakupa afya, Mungu atakutana na haja yako leo kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele tena mbele za Mungu, usikie nguvu za Mungu. Amen. Kwenye Biblia kuna mambo huwa yameandikwa, unajiuliza hili nalo liliandikwa ili iweje, au hili ilikuwaje huyu mtu? Hebu twende kwenye ile Luka sura ya 13, sura ya 12, Luka ile sura ya 12, Luka ile sura ya 12. Ni kati ya maandiko adimu kusoma kwenye Biblia, ni kati ya andiko adimu sana kulisoma kwenye Biblia, ile sura ya 13. Mtumishi wa Mungu Danford, nenda pale 12, 13 pale, hebu msomee 13 mpaka 15 nione ni andiko adimu adimu.
Amen.
Amen.
Luka sura ya 12 na ule mstari wa 13 hadi wa 14 nitasoma kama ilivyoandikwa. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu?
Hali ya utulivu ikawepo kanisani. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu, anigawie urithi wetu. Najaribu kukaa kwenye nafasi ya huyu mtu, unanielewa? Wakati nalisoma historia ya huyu jamaa, nikajaribu kukaa kwenye nafasi yake, nikaangalia maisha tulionayo, nikaangalia Maimoya, nikaangalia Moshi, nikaangalia Kilimanjaro, nikaiangalia Tanzania, nikaangalia mtu mmoja mmoja, nikajua hata leo, hata Yesu angekuwepo, kuna mtu angesema haya maneno, kuna mtu angeongea haya maneno, kuna mtu angeomba Yesu akaite familia wakae kikao. Maana ni matatizo, maana ni shida, maana ni ugumu. Maana huyu kwa maneno haya kulikuwa na mgogoro wa kifamilia. Kwa maneno haya baba yao alikuwa amefariki au wazazi wao walikuwa wamefariki. Kuna mtu hapa anaitwa msimamizi wa mirathi kagoma. Kuna hapa msimamizi wa mirathi kaamua kulala mbele. Kuna msimamizi.
Wa mirathi kagawa vibaya. Kuna msimamizi wa mirathi kasema wewe sio mtoto wa nyumba hii. Kwa hiyo kuna mambo yameendelea hapo. Nirudie tena kusoma. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mmoja wa wanafunzi, kwa sababu amwambii twende ukamwambie, naelewa eh? Amwambii twende ukamwambie, anamwambia mwambie huyo pembeni yako, huyo jirani yako, huyo hapo mbele, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka chini kuwa msimamizi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, angalieni jiende na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Amen. Sasa nilipoangalia maneno ya mtumishi wa Mungu huyu, nikaanza kuomba, nikaanza kupata picha. Mungu akaanza kuongea, Roho Mtakatifu akaanza kusema. Na ndio maana leo kuna mtu anatoka kwenye shida fulani, kuna mtu anatoka kwenye laana fulani, kuna mtu anatoka kwenye ugonjwa alionao wa muda mrefu kwa jina la Yesu. Somo langu leo nimelipa jina kushinda changamoto za familia. Mwambie jirani yako, kushinda changamoto za familia, kwa sababu mtu huyu kwa neno hili aliyomuuliza Yesu Kristo, aliyomuomba Yesu Kristo, hakika ndani ya familia yao kulikuwa na changamoto, kulikuwa na shida. Na nikisema leo walio na changamoto za familia tusimame, kanisa lizima linasimama. Tubishane, alisimami kanisa zima, kanisa zima nini linasimama. Kama hakuna wenye migogoro, wako waliodhulumiana. Kama hamna waliodhulumiana, wapo ambao ndani ya familia yao hawaelewani. Kama wapo ambao hawaelewani ndani ya familia yao, kuna wenye wivu. Kama hamna mwenye wivu ndani ya familia yenu, kuna kibaka mwizi. Kama hamna mwenye mwizi, kuna ndani ya familia kuna mwenye matatizo. Kila mara ana shida, kila mara ana shida magumu, kila mara kuna vitu vinafanyika, tunajikuta ya kwamba familia kwa sababu ya mtu mmoja tumerudi sifuri. Unakuta ndani ya familia kuna wakukamatwa mara kwa mara na polisi, mara kaiba kuku, mara kamdhulumu mtu fedha, mara kaiba sijui wapi, mara kafanya hivi. Mkifika polisi naambiwa milioni, naanza kuitana na mnapiga na andiko. Kuna andiko moja, ndugu yangu mmoja ukimwona akinipigia huwa anaanza kwa andiko, sababu anajua mimi ni mchungaji, ili tuelewane, huwa anaanzia na andiko, na andiko lake ni moja tu, ili hapa kwenye Mithali. Haendagi kanisani, ila ana andiko moja maisha yake yote, na ndio anasomaga nalo siku zote. Anaga maandiko mawili, ana andiko moja kwenye Mithali, anakaandika moja tu, anakaandika waka anakaandika mangapi? Kamoja, kamoja ambao kaandikwa hapo, ukimsikia amekatamka, ukimsikia ambaye nini, hey, ujue nyuma yake, ujue nyuma yake ana kitu fulani, ila andiko lake sio mengi, ni moja ambalo nataka mimi nikuonyeshe ile andiko ambalo ndugu yangu huyu huwa alisahau. 17 17 17 17 za Methali. Huyu ndugu andiko lake ni moja hivi, lakini huwa hasomi kipande cha mbele, huwa anasoma kipande cha mwisho. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 17. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Unanielewa? Akinipigia usikie ndugu yangu, Ni wa siku ya taabu. Ukimwona hapa akifuata hapo mbele, utasikia mwanangu amefukuzwa hapa, au utasikia ndugu yangu nyumbani pagumu, au utasikia ndugu yangu naumwa. Lakini ameanza ndugu, amesemaje? Ndugu amfanyaje? Ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Yaani ukitaka kumjua ndugu yako, msiba utokee, utawaona. Ukamatwe jela, utawaona. Hapo wanaandamana wote. Kwa hiyo unaanza kuelewa ya kwamba ndani ya hizi familia ndiko vikwazo. Ndani ya familia kuna vitu vyanifanya mimi nisiende kama ninavyotaka, nisifanye kama ninavyotaka, nisiwe yule mtu ninayetaka, kwa sababu najikuta kuna wakati mwingine naweka malengo, naweka mipango, naweka mambo ili fanye moja mbili tatu, lakini unashangaa shetani anapita katikati ya familia, na anapopita mle, anapopasua mle, anapoingia mle, tayari kile nilichokiweka kwa ajili ya mpango fulani, kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya jambo langu la mafanikio kinapotea. Unaanza moja. Na ndio maana sasa unakuta hapa tulipo, kila mtu ana ndugu yake anayelia kwa ajili yake, anayelalamika kwa ajili yake, mwenye shida, mwenye vifungo, mwenye matatizo. Na ndio maana wakati nalisoma ile andiko nikamwaza sana huyu jamaa, nikawaza hapo alipo hapo mpaka anamuomba Yesu kuna vikao, mpaka anamuomba Yesu kuna mambo yamefanya, mpaka anamuomba Yesu kuna vitu vingi walikuwa wamekaa kikao, wamewaza, wamefikiri, wamepanga, wameng'ang'ana, ila haviendi. Haviendi sio kwa sababu hawataki viende, haviendi kwa sababu kuna ndugu amegoma, kuna ndugu amepagawa na mashetani, kuna ndugu ameamua kutumiwa na shetani ndani ya familia. Na ndio maana unakuta wakati fulani Biblia inaposema hivi, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, sio uongo, kwa sababu nakuta ya kwamba shida nyingi ulizonazo, matatizo mengi ulionayo, vifungo vingi ulivyonavyo, chanzo chake ni familia. Kilio ambacho wengi leo wanalia, magonjwa ambayo watu wengi leo wanayo, yameanza na nani? Na familia. Na ndio maana changamoto nyingi za familia yetu zimejengwa au zimetengenezwa au zimepikiwa ndani ya familia au ndani ya ukoo au ndani pale ulipozaliwa, wale waliokulea, wale uliokuwa nao. Kwa unakuta ya kwamba nikiangalia maisha yangu, nikiangalia maisha ya dada, nikiangalia maisha ya kaka, tukianza kuangalia maisha yetu, kuna vitu tunaviona waziwazi, kuna mambo tunayaona waziwazi ambayo mambo haya yanazaliwa ndani ya familia. Na ndio maana kama ni msomaji mzuri wa Biblia utamwona Petro anamuuliza Yesu, ndugu yako akikukosa umsamehe mara ngapi? Petro sio kichaa, sio mwendawazimu kuuliza mara za kusamehe ndugu. Haulizi marafiki zake, haulizi wanafunzi wenzake, haulizi wale walionao, anaongea kwa ndugu. Kwa nini? Petro akiangalia ndani ya ndugu kuna makwazo, ndani ya ndugu kuna kulogana, ndani ya ndugu kuna kufungana, ndani ya ndugu kuna kutesana, ndani ya ndugu kuna vitu vingi vinafanya mtu arudi nyuma, ashinde kupiga hatua, ashinde kufanikiwa. Ambapo leo kwa msaada wa Bwana kila changamoto ya familia yenu leo inapasuka Ili kuwakamata wanafamilia wakae kwenye vifungo. Na ndio maana viko vifungo vingi vinazaliwa na familia. Na ukitaka kuipiga familia au kujifungua na vifungo vya familia, kuna mambo lazima uyafahamu, kuna mambo lazima uyaelewe, kuna mambo lazima uyajue ndani ya familia. Familia ni wema mnapokuwa pamoja, ni wema mnapokutana, ni wema mnaposhirikiana kwenye mambo fulani fulani. Lakini ukiwapiga mgongo, ndo waruka na ungo hao, ndo wanaokuloga hao, ndo wanaofunga maisha yako, ndo wanaokukamata. Na ndio maana unaangalia kuna vitu ndani ya familia vimewekwa ndani ya familia, vimetengenezwa ndani ya familia, na ndio maana kuta ya kwamba kuna matatizo ambayo utayakuta tu kwenye familia yetu. Kuna shida unazikuta tu kwenye familia yetu. Kuna mambo ukienda hospitali wanakuuliza hiki kipo kwenye familia yenu. Unajiuliza, mimi naumwa, lakini namwambia daktari nipe dawa. Daktari anakuuliza kwanza, kwenye familia yenu kuna asthma? Au kwenye familia yenu kuna kisukari? Au kwenye familia yenu kuna hiki na hiki? Unaanza kujiuliza, mimi nimekuja mimi hapa, familia inahusikaje? Ni kwa sababu yako magonjwa, yako matatizo, yako shida zinazofuata nini? Familia. Amen. Na ndio maana tunapoanza kuziondoa changamoto za familia, kapointi ka kwanza kwa kwanza kudili nako, tunaanza matatizo ya asili ndani ya familia. Naposema matatizo ya asili, namaanisha ya kwamba matatizo ambayo yameanza sio na wewe, yameanza sio na dada, yameanza kule nyuma na babu na bibi na shangazi na mjomba. Na ndio maana vipo aina za vifo special kwa ajili ya familia fulani, vipo vya aina ya vifungo fulani kwa ajili ya familia fulani, iko aina ya matatizo kwa sababu ya familia fulani. Unajua, mimi zamani sikujua ndani ya familia kunaweza kukawa na shida fulani ya kurithi au inayoifuata familia au iliyoikamata familia au iliyoishika familia. Ila baada ya kujifunza neno la Mungu na baada ya kufanya experiment fulani fulani, nikagundua ya kwamba yako matatizo ambayo yanaweza yakamfunga mtu, yanaweza yakamkamata mtu, yanaweza yakamshika mtu, yanaweza yakamfunga mtu, ambao matatizo haya chanzo chake ndani ya familia. Kuna jamaa mmoja siku moja nilikuwa na ndugu yangu fulani, tunafanya biashara za spare. Sasa tukamkuta amekaa mahali, akasema, ndugu zangu, nisaidie na mimi nipate kazi, nisaidie na mimi nifanye biashara, nisaidie na mimi mwende pamoja na mimi nifanye. Sasa yule ndugu yangu akaniambia, huyu tusiende naye. Nikamuuliza kwa nini? Sababu alinikuta pembeni. Akaniambia kwao huwa wafanikiwa, huwa wafanyagi kazi, ni mvivu kuanzia babu yao. Nikamwambia huyu sio babu yao, huyu sio mama yake, huyu sio shangazi yake, huyu ni huyu. Akaniambia mimi nakwambia ukweli, hawa ni mzigo, na ukiubeba huu utakuwa mzigo wetu leo. Nikamwambia hapana, twende. Ngoja tumbebe. Tukambeba, tukaanza safari. Tukatembea kama hatua chache tu kama tulipomchukua. Akaniuliza, hivi leo umekunywa maji ya kunywa? Maana nasikia kweli nakereketa hapa. Ndio tumetoka tu. Nikamuuliza, kwani vipi? Nasikia kiu vibaya sana. Nikamwambia hamna shida. Akanunua maji. Kunywa huko anaenda. Akaniuliza, kwani unatembea kwa muda gani? Nikamwambia shida yako nini? Wewe twende. Tulia, utafika, tutakuonyesha sisi.
Pale tunajadiliana kuhusu biashara, mwenzetu amekaa kule anachati na simu, ameshika simu yake anatuma message. Yule mwenzangu ananiambia, unaona kile? Nikamwambia usiwe na shida, tutaelewana. Sasa baada tumeshaelewana pale, tukachukua mzigo tunaanza kwenda. Nikamwona amekuja papa. Sema kweli umenunua shilingi ngapi hiyo? Nikamuuliza wakati tunanunua ulikuwa wapi? Sema unajua mimi kuna vitu vingine na wachia wakubwa. Nyinyi unajua ni watu wazito, si mambo mengine haya tuwawezaka. Sawa, akamwambia hamna shida ndugu yangu, twende. Tukaenda. Tukafika tena kidogo, akaniambia lakini hivi, unajua sasa hivi saa 7 sijala yani, sijala. Na mimi nikiwa sijala mchana huwa nguvu zangu zinaisha kabisa. Nikamwambia hivi, tumefanya biashara gani tule? Sema wewe issue ya kula ni muhimu. Lazima tule kwanza ndio mambo yaende. Sema nilichoambiwa na hichi ninachokiona ni kweli. Sasa nikaongea naye hapo, nikamtia moyo, tukaanza kwenda kwa shida shida, ikawa ni usumbufu mpaka tukamaliza siku. Tumemaliza siku tukapata shilingi 20,000 siku hiyo. Pata 20,000 nikampa 10,000 na mimi nikabaki na 10,000. Alifurahi sana. Alifurahi mno. Akaniambia yaani leo, mimi tajiri mbona leo? Mbona kimeshaeleweka? Ameondoka nyumbani na furaha. Kesho yake asubuhi tukubaliana tukutane mahali. Nampigia simu, ndugu yangu uko wapi? Sema, kwa kazi ya jana leo umeamka. Wewe sio mchezo. Mimi hapa kila mara panauma nimelala hapa. Nikamuuliza leo nakuja? Akaniambia siwezi ndugu yangu. Kwa leo si, lakini hela ya kula ninayo leo, kwa hiyo wewe nenda. Tunaona kesho. Unaanza kuona huyu sio kwamba hapendi, ila kuna kitu kiko ndani ya familia kinamkamata, kinamshika. Kesho yake sikumuona tena. Siku baada ya hiyo kesho yake sikumuona, hiyo siku ya tatu akaja. Amekuja akaniuliza swali la kwanza. Ya, juzi ulienda kazini? Nikamwambia ndio. Jana ndio. Yaani umefanya zote tatu. Sasa utakuwa na hela nyingi sana. Yaani wewe sio mchezo. Da. Nikamuuliza wewe, kwa nini jana na juzi ujana? Akaniambia unajua sio kwamba sitaki kuja. Ila nikiamka tu asubuhi nasikia nimechoka choka. Yaani najisikii kabisa kwenda. Unaweza kuona huyu kwa sababu ya ile familia aliyotokea, kwa sababu ya wazazi, ile tumbo alilozaliwa, kwa sababu ya kule alikotoka, pamemkamata. Unakumbuka Yesu Kristo wakati anahubiri Injili alimwambia mama mmoja, akamwambia, akaropoka tu, akamwambia limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Maana yake ni nini? Huyu mama anaelewa maana ya tumbo. Kuna vitu vinakupata, tatizo sio wewe, tumbo lililopita. Kuna vitu vinakupata, tatizo sio wewe, babu, bibi, shangazi. Na ndio maana ukisoma sasa, angalia Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa 5. Utaona jambo kwenye Timotheo wa pili ile, utaliona jambo linaanza kwa mama, linaenda kwa mtoto, linaenda kwa mjukuu. Yaani imani alikuwa nayo mama, imani ile mama alipokuwa anamlea mwanaye, kule kukaa na mwanaye, kule kuishi na mwanaye, yule mwanaye akajikuta ameirithi ile imani ya mama. Imani mama na yeye akazaa mtoto ambaye ni mjukuu kwa mama yake. Alipozaa yule mtoto, kwa kukaa na yule mtoto, imani nayo ikama ndani yake. Maana yake sasa kuna vitu vinaweza vikatoa kwa bibi vikaja mpaka kwako leo. Kuna vitu kwako leo. Kuna vitu vinatoka upande fulani wa familia vikaingia kwenye maisha yako ambavyo leo lazima vipasuke kwa jina la Yesu. Hebu soma mtu wa Mungu. Hujafika?
Nitasoma Timotheo sura, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois Na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Unaona, imani ilikuwa kwa bibi yake Loisi, ikaenda kwa mama yake Eunike, na ikatoka kwa Eunike ambaye mama yake Timotheo, ikahamia kwa Timotheo. Sasa hebu sema wewe leo una imani ya bibi yako. Wewe sasa hapo una imani ya nani? Ya bibi Kigagula yule. Kwa nini sisi tukiona hapo ulipo, ukitoa kwa baba ukaenda kwa baba anayefuata, ukaenda kwa baba anayefuata, ukaenda kwa baba anayefuata, unaliona giza. Yaani unaona uchawi, unauona uganga, unauona ushirikina. Ni kwa nini asili yetu sisi Afrika, asili yetu sisi wa Tanzania, asili yetu tuliolelewa, hatukulelewa kwenye misingi mizuri ya Ukristo? Na kwa sababu hatukulelewa kwenye msingi mzuri ya Ukristo, ndio maana mawazo yetu, akili zetu, fahamu zetu zimefungwa na ushirikina, zimefungwa na uchawi, zimefungwa na uganga na matambiko. Kwa hiyo nakuta ya kwamba kama mimi sijaipasua ile asili ya baba, ile asili ya baba, ile asili ya kule nyuma, sijaiteketeza, sijaiharibu, ujue asili hii bado inakuja, bado inanifuata. Angalia Wakorintho, angalia Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili, nenda Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili, anzia mstari wa 13 hadi wa 16. Uelewe kwamba asili yako ya mwili inaweza ikawa chanzo cha wewe kutoingia kwenye ulimwengu wa roho. Inaweza ikawa ndio chanzo cha wewe kuto kupata mafunuo, kuto kujazwa Roho Mtakatifu, kuto kupata ndoto za kimungu. Kwa sababu unakuta asili yenu nyie mmejengwa kwenye mazindiko na matambiko. Na kwa sababu mmejengwa kwenye asili hii ya kishirikina, ya kichawi, ya kuzimu, unajikuta kila unalolifanya unawaza waganga, kila unalolifanya unawaza wachawi, kila unalolifanya unawaza ushirikina, na unajikuta ya kwamba hauwezi kutoka kwenye yale mawazo kwa sababu ndio asili yenu. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Amen. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 13 hadi wa 16. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Unaona, Paulo anaanza taratibu ule mstari wa 13 anasema haya tunayoyanena sio ya kibinadamu, ni ya rohoni. Lazima ufahamu ya kwamba neno la Mungu, Injili, Biblia sio kitu cha mwilini, ni kitu cha wapi? Cha rohoni, na kinatafsiriwa kwa njia ya rohoni. Lazima upate network fulani, upate uwepo fulani, upate ufunuo fulani ili uweze kuitafsiri Biblia. Ni sawasawa na mtandao wa simu. Huwezi kuweka laini ya Voda ikaleta mtandao wa Tigo au ikasoma Tigo au ikasoma Airtel au ikasema Halotel. Ukiweka Voda inasoma nini? Ukiweka Airtel inasoma nini? Lakini mtandao yake ni kama unayaona inafanana, lakini majina hayafanyi nini? Hayafanani. Na ndio hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mitandao miwili. Kuna mtandao wa kishetani na kuna mtandao wa giza. Mtandao wa kishetani unaongozwa kwa mambo ya kishetani. Mtandao wa kimungu unaongozwa kwa jinsi ya kimungu. Sasa unajikuta sisi tumelelewa, tumekulia kwenye mfumo wa kishetani. Sasa kwa sababu tumekulia kwenye mfumo wa kishetani, unapokuja kanisani mpaka na wewe ufunguliwe, mpaka na wewe Mungu aingie ndani yako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako, na wewe uweze kuona, na wewe uweze Na wewe uweze kupata mafunuo ya rohoni, inakuwa ni kazi. Na ndio maana leo ile asili ya kuzimu, ile asili ya kishetani, ile asili ya kifamilia lazima leo tuipasue kwa jina la Yesu. Amen. Endelea, mtumishi wa Mungu.
Naendelea mstari wa 10, maana kwake huyo ni upuzi.
Unaona, anaweka wazi ya kwamba mtu wa asili, mtu aliyekulia kwenye mambo ya asili, mtu aliyekulia kwenye mambo ya kishirikina kama sisi, kwa sababu nakuta ya kwamba tangu unakuwa mahala pa kwanza kwenda ni kwa mganga wa kienyeji na ukapigwa irizi, na ndio maana hata hapo una chale, hata zingine hujui ulichanjwa lini. Unakuwa mtoto mchanga, baada unakuja kujitambua, una miaka 4, 5, 6, unajitambua sasa, unajielewa sasa, unajikuta ama una irizi mkononi, ama una irizi mguuni, ama una irizi shingoni, ama una chale kifuani, ama una chale mgongoni, au una chale mabegani. Na ndio maana kuta ya kwamba kwa sababu ya mambo yale ya kishirikina, kuna vitu leo lazima vipasuke, kuna vitu leo lazima tuviharibu, kuna vitu leo lazima utoke ndani kwa jina la Yesu. Amen. Tofauti yako na Yesu Kristo iko wapi? Tofauti yangu mimi na Yesu Kristo iko hapa. Yesu Kristo alipozaliwa akiwa na siku 8, baba yake na mama yake wakampeleka hekaluni, wakasema na tukamweke kwa Bwana, akawe wa Bwana, aongozwe na Bwana, alindwe na Bwana, afundishwe na Bwana, awe wa Bwana. Lakini mimi nilipozaliwa nikiwa na siku 3, nikiwa na siku 2, nikiwa na mwezi, nalipelekwa kwenye madhabahu ya kishetani, nikawekwa nikawe wa kishetani, ambapo leo lazima hiyo madhabahu ya giza ikutapike, lazima madhabahu ya giza ikuachie, lazima madhabahu yako yaachie akili yako, yaachie nguvu zako, ikuachie kwa jina la Yesu. Amen. Lazima ikuachie, na ili ikuachie lazima leo tuipasue utoke ndani. Kwa nini? Kuna wengine mlipozaliwa ulipewa kwenye kaburi la babu, na baada ya kaburi la babu likatamkwa maneno, ukapewa jina la baba au ukapewa jina la bibi au ukapewa jina la kifamilia la kwenu, na ile jina limekuwa ndio chanzo cha vifungo vyako, limekuwa ndio chanzo cha laana yako, limekuwa ndio chanzo cha wewe kuto kupiga hatua. Leo tunayo macho ya Bwana, leo tunayo nguvu ya Bwana, leo tunayo mamlaka ya Yesu Kristo ndani ya nyumba hii. Hatutaacha jiwe, hatutaacha jiwe, hatutaacha mlima, hatutaacha bonde, hatutaacha ambacho hakitabomolewa. Kila walichokijenga kwenye maisha yako, kuanzia babu, kuanzia bibi, kuanzia shangazi, nasema leo yupo Yesu Kristo mwenye mamlaka, yupo Yesu Kristo mwenye nguvu, yupo Yesu Kristo mwenye uwezo, yupo Yesu Kristo awezaye kutenda. Amen. Majeshi, majeshi, elewa hivi, Mungu anaweza, na kama Mungu anaweza, hakuna la kumshinda Mungu, halipo. Elewa hivi, kwa nini kwenu kuna tatizo, tatizo ambalo limekamata kwenu, na ukiangalia kwenu hakuna mwenye kazi ya maana, hakuna anayefanya kazi anatoka, hakuna anayeolewa anayekaa kwenye ndoa, hakuna anayeanza biashara inayopiga hatua, hakuna hata mmoja unaweza kusema huyu afadhali, huyu yuko vizuri, huyu yuko sawa. Unakuta kuna milima kwa kila mmoja. Na ndio maana wanasema hivi, ukitaka kuona kwenu kuna vichekesho, andika asubuhi, jamani, naombeni mnikopeshe 50,000 mwenye nayo hapo. Siku hiyo wote hawaingii online, hawaingii. Utakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, utamwona tu amejibu. Ila akijibu mmoja, nasikia atakwambia, mtumishi wa Mungu, leo umeomba siku mbaya, ila Mungu atakusaidia. Unaanza kujiuliza, Hii familia ina shida gani? 50,000 tu. Lakini unaona ya kwamba kuna vitu ambavyo shetani ameikamata familia, amekamata kwetu. Na ndio maana unapoongelea vitu vya asili, ukitaka kudili na vitu vya nini? Vya asili. Kuna vitu lazima tuvitaje kadha wa kadha. Kwanza, yako magonjwa ya asili, magonjwa ambayo unakuwa nayo kwa sababu ya familia uliyotoka, magonjwa ambayo unakuwa nayo kwa sababu ni ya kwenu na amesajiliwa kwenu. Na ndio maana kuta ya kwamba kuna ugonjwa alikuwa nayo mama, kuna mmoja kwenye familia nao, au ugonjwa alikuwa nao baba kwenye familia mmoja nao, na ule ugonjwa unafuata kizazi hata kizazi. Lakini nasema leo nina nguvu za Roho Mtakatifu ambayo Mungu leo yuko kanisani, leo yuko mahala hapa kusimamisha huo mzigo, ni kuambia stop kwa jina la Yesu. Kuna mzigo leo lazima tuusimamishe, lazima malaika mmoja ambaye Bwana na trafiki wa rohoni aniambie, ewe mzigo wa familia, ewe mzigo wa magonjwa, ewe mzigo wa laana na uchawi, simama hapo hapo kwa jina la Yesu. Umetembea sana, umezunguka sana, umekaa sana, ila leo tumepewa mamlaka ya kukusimamisha, ya kukusimamisha, ya kukusimamisha. Yaani simama hapo, simama hapo, mwambie leo nakusimamisha hapo hapo. Lazima usimame, lazima usimame kwa jina la Yesu, lazima asimame. Nisikilize, kuna wakati nataka nicheke, kuna wakati nataka nifurahi, yaani nikikumbuka familia nahuzunika, yaani nikikumbuka familia, tuna mgonjwa ambaye hata nikipata fedha zinaisha kwa mgonjwa, zinaenda hospitali. Na ndio maana unaona hivi, unaweza ukafikiri wewe shetani amekuachia, au unakuta wewe shetani amekuruhusu kabisa, unafanya kazi, unafanya biashara, wewe unafanya nini? Hauna shida, unafanya kazi. Subiri mwisho wa mwezi ufike, unaambiwa kaka yako kakamatwa, anatakiwa hela ya kumtoa, na anajua kabisa una hela. Wewe ndio kaka yetu, wewe ndio ndugu yetu, wewe ndio mwenye kazi, wewe ndio yani, wewe sasa ndio tunakutegemea, tusaidie tumtoe. Naona waza, nilikuwa nasema mwezi huu naweka kwa ajili ya hiki, nafanya kwa ajili ya hiki, kumbe sasa wanaingia kwenye asili. Mwambie leo tunamfuata kwenye hiyo asili, leo tunafanya nini? Tunamfuata. Kwa hiyo sasa unakuta magonjwa ya ajabu ajabu yanaibuka ndani ya familia. Kingine ni umaskini. Upo umaskini wa kurithi, upo umaskini wa nini? Wa kurithi upo, upo kabisa. Yaani umekaa, umewashika, umewafunga. Umaskini wa nini? Wa kurithi. Mimi gari la kwanza kumiliki, sasa nilipomiliki gari la kwanza ilikuwa jipya kabisa lile gari. Sasa nikaa nimetoka na ile gari Dar es Salaam, nimeenda kuona ndugu zangu. Hapo ni baada ya kumiliki gari, nimekaa nayo kama miezi 4 5. Sasa kaka yangu mkubwa, mtoto wa baba mkubwa, ndipo tulipoonana naye akaniambia neno moja, sishangai wewe kuwa na gari, maana baba yako alikuwa nayo. Mimi kuwa na gari ni ngumu, maana baba yangu mzazi hakuwahi kumiliki hata kibajaji, hata kibaiskeli, hata kipikipiki. Nikamwambia kivipi? Akaniambia wewe gari unakuwa nalo kwa sababu baba alikuwa nalo. Mimi sasa huyu hajaokoka, hana Yesu, ila anajua, anaelewa. Na mimi nikwambia hivi, kuna umaskini unakamata familia, unakula familia, unashikilia familia. Na umaskini unakuta umaskini huu aliuanza babu, aliuanza bibi, aliuanza shangazi. Mwambie stop kwa jina la Yesu. Leo tutamwongelesha, tutamwambia, tutamtangazia saa imefika na saa ndio hii. Huu umaskini ndani ya familia, kaburi lake liko wapi? Shimo lake liko wapi? Maisha yake yako wapi? Tuliongeleshe, ewe kaburi, fumba kinywa chako kuanzia sasa, kwa Majeshi, majeshi. Mwaka fulani hapa Tanzania tajiri mmoja alitekwa, anaitwa Mohamed Mo, si ndio? Anaitwa Mohamed Dewji, si ndio? Eh? Alifanya nini? Alitekwa. Mimi alitia hasira sana. Baada ya kutekwa, baada ya masaa 2 familia ikakaa kikao. Ilipokaa kikao familia, mwanafamilia mmoja akasimama akasema, mtu yeyote atakayenipa taarifa ndugu yangu aliko, natoa bili ya kwangu kutoka kwenye akaunti yangu. Sasa utekwa wewe. Au afariki baba kwenye familia, kama akikupati kilichompata huyu ndugu yetu kwenye Biblia ambaye jina lake alikutaka, ambaye sasa baba tu akifariki, kuna wanaoanza kuwaza baba na shamba la pale itakuwa la nani, nyumba ya pale itakuwa ya nani, hiki cha huyu atakibeba nani? Yaani wanawaza kugawa mali, wanawaza kutafuna mali. Lakini angalia wenzetu, mwenzao ametekwa, hakuna anayewaza kadi zake za benki ziko wapi, hakuna anayewaza akaunti yake inasimamia na nani sasa. Hamna. Yaani wao walipokaa tu kikao, mwanafamilia mmoja anainuka anasema hii bii ya kwangu natoa. Na ndio maana uone kwamba kuna vitu vinakaa kwenye familia yetu ambavyo ndivyo vinaendeleza umaskini, vinaendeleza matatizo, vinaendeleza kutokupata. Angalia hii ni kwenye Biblia, majeshi majeshi kwenye Biblia, naelewa kuna kabila fulani nilimkosea mtumishi wa Mungu Yoshua. Nilipomkosea Yoshua akawapa laana, akatamkia nini? Laana. Akawatamkia laana mbaya sana, ilikuwa laana mbaya sana. Kwenye kitabu cha Waamuzi aliwatamkia laana mbaya ambayo unaweza ukaikuta hata kwenye familia yenu mnayo majeshi majeshi, na imewashika na imewafunga na imewazuia msipige hatua. Kwa unakuta ya kwamba kwenye familia yenu hamshindi, kwenye kitabu cha Yoshua, familia yenu hamfiki, hamshindi, kwa sababu unakuta kuna maneno ya umaskini yalishajengwa ndani. Angalia Yoshua ile sura ya 9 na mstari wa 23. Yoshua ile sura ya 9, nisomee mstari wa 23.
Amen. Yoshua sura ya 9 na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Yaani mkijitahidi mtazaa mpasua kuni na mteka maji. Yaani tajiri wa kwenu ni mchota maji ama mpasua kuni.
Ni korofi.
Yaani Yoshua sio mchezo. Yoshua sio nini? Sio mchezo. Kati ya watamka laana Yoshua atampiga saluti. Sio mchezo. Na sasa aliwaza nini? Yeye anasema kwenu hatakosekana mteka maji na mpasua kuni. Maana yake hakuna mwenye kazi ya maana. Yaani hamna mwenye kazi yenye nini? Yenye maana. Mkipambana, mking'ang'ana, mkijitahidi, mchota maji mjini. Kazi yake ni kuchota maji msikitini. Yaani anachotea msikitini maji ya kutawana. Msikiti haunaga yeye. Mchota maji msikitini au mpasua kuni kwenye sherehe za Kiislamu. Hapo unaanza kuelewa. Ndio maana kuna vitu fulani kwenye maisha yetu haviendi.
Unatafuta kazi, unapambana uwe na kazi, unapambana maisha yawe vizuri, unapambana mambo yaende, hayaendi. Kwa sababu nini? Iko asili, iko asili. Na asili, maji yanafuata mkondo, maji yanafuata njia yake. Na ndio maana unakuta kuna mambo yanawafuata kwa sababu kuna asili imewashika, kuna asili imewafunga, kuna asili imewang'ang'ania. Amen. Na ndio maana kingine kwenye asili, vipo vifungo vya asili ya familia yenu. Vifungo vya nini? Vya asili. Asili. Yaani kuna vitu kwenye familia yenu na vifungo vyake. Kila familia kuna jinsi imesukwa, kuna jinsi imetengenezwa. Ziko familia zimesukwa, hawasomaji. Ni kifungo cha familia. Wewe peleka tuition, tafuta mwalimu, tafuta shule nzuri, tafuta shule bora, hawezi kusoma. Ila kiu ya kusoma wanayo, ila darasani vikifundishwa haviingii. Haviingii kwa sababu unakuta ndio asili imewekwa hapo, imejengwa hapo, imeshikilia hapo. Kwa hiyo unakuta ya kwamba familia imetengenezewa aina fulani ya vifungo. Leo nasema kama Bwana aishivyo, ewe kifungo, kiwe kifungo cha pingu, kiwe kifungo cha mnyororo, kiwe kifungo cha kamba, kiwe kifungo cha uzi, kiwe kifungo cha chochote, leo lazima ukatike, lazima ukatike, ukatike kwa jina la Yesu. Na ndio maana najua hivi, kila familia, majeshi, majeshi, kila ina kifungo chake. Kifungo ambacho nakuta ya kwamba kuna mambo huwa yanajirudia ndani ya familia. Kuna mambo huwa yanaenda yanarudi, yanaenda yanarudi, yanaenda yanarudi, yanahama kizazi hiki kwenda kizazi kijacho. Unakuta kuna vifungo ambavyo vinafanya familia hii haiwezi kwenda, haiwezi kupiga hatua, haiwezi kushinda, haiwezi kupenya, haiwezi kwenda kwenye baraka zake, maana imefungwa. Na ziko familia zimefungwa miguu. Wewe wenzako, ziko familia zenye vifungo ya miguu, havivukaji mkoa. Yaani hawezi kusafiri kutoka kwenye mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Haviwezi kutoka kijijini. Haviwezi. Haviwezi. Mwaka huu katikati hapo nilikuwa nasafiri kwenda Kenya. Nikawa nasafiri na mabinti wawili. Sasa kuna mama askofu wa Shikahama anaitwa Caroline. Alipovuka pale mpakani akaniambia, "Baba, leo nimevunja mzimu wa ukoo." Unaelewa eh? Akaniambia nini? Nimevunja mzimu wa ukoo. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kutoka nje ya Tanzania, hata kuvuka, hata kuwepo tu mpakani, akaruka hivi alafu akarudi. Hayupo. Hapa hapa tumeshikiwa hapa hapo. Na ndio maana uone hivi, shetani anaweza akajikuta ya kwamba amekaa kwenye familia, ameifunga miguu ya familia. Na ndio maana wewe kwenye ofisi yenu, wengine wanasafiri, wengine wanapewa kazi za nje, wengine wanapewa kazi za kusafiri, wanapata fedha, wewe hupati. Wewe unafikiri kwamba hupendwi ofisini, unapendwa. Tatizo kwenye familia umetoka, miguu yake haiwezi kwenda. Na ujue pia miguu inapofungwa hamwezi kumiliki chochote. Kuna familia kujenga nyumba ni mapambano. Kwa nini? Baba mzazi mpaka leo anakaa kwenye nyumba ya kupanga au ya kurithi. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hamwezi kujenga, hamwezi kununua kiwanja, nunua umedhulumiwa. Maana unanunua unaambiwa ni open space. Na wakati unanunua umeenda kwenye serikali za mtaa, umepitia kanuni zote. Zote. Kila kitu kipo.
Mimi kuna mzee mmoja nilimwona siku moja alitapeliwa kiwanja. Yaani yeye alikuwa ndo amestaafu. Sasa akutana na vijana, akaambia madalali anatafuta kiwanja. Sasa wale vijana wale wakachunguza, wakajua mzee huyu ana hela za kustaafu. Wakampeleka kwenye eneo la Tanganyika Packers kwa nyuma. Eneo la Tanganyika Packers, eneo la serikali. Wamempeleka pale nyuma, wakamwonyesha kiwanja kama eka 2 hivi nyuma pale. Walipomwonyesha pale, wakamwambia eneo hili ukilipata wewe ndio una bahati nzito. Maana hapo nyuma kuna kanisa, nawe unapigania eneo hili. Eneo hili wewe ukilipata unaenda kuwauzia kwa hela mara mbili, unakuwa umeingiza hela. Yule baba akatoka pale na yule kijana wakaenda serikali za mtaa. Yule mwenyekiti wa serikali za mtaa kumbe amesafiri, wakamweka mtu mwingine wa kwao. Ndio mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ujue mchezo ulivyocheza. Sasa ameingizwa pale, baada ya pale ametoka pale, wakakubaliana pale, yaani hiyo barua ukiona imeandikwa ina muhuri zote za serikali za mtaa. Anafika ananionyesha mimi sasa, ananiambia sasa mchungaji, mimi nimenunua eneo hapo milioni 50, na nyie nasikia hapo natafuta kiwanja hapo nyuma na kiwanja kikubwa milioni, yani eka 3. Nikaenda naye mpaka hapo, simama hivi. Namuuliza baba, umenunua wapi? Hapa. Nikamwambia baba, hapa. Kumwambia umetapeliwa ni ngumu. Kumwambia baba, nikamwambia mimi nakuchokushauri, cha kwanza walete waliokuuzia ili tuongee nao, ili tukubaliane tu na sisi tunanunua. Yule baba kesho yake anakuja kanisani analia. Niambia mchungaji, nimeenda serikali za mtaa, wamesema hizi barua hazitambui. Yule aliyeniuzia nimempigia simu, kwa sababu alipeleka mpaka nyumbani kwake. Nimefika pale nyumbani kwake, nimeambiwa nyumba haijawahi kupangishwa. Sijui utamwambiaje. Lakini anasema yeye alienda pale na kulikuwa na watu na kulikuwa na kila kitu. Na ndio maana uelewe hivi. Kuna vitu vingine tunavipoteza sio kwa sababu ni sisi, ni kwa sababu ya vile vifungo vilivyokaa ndani ya familia ambavyo havitaki uende, havitaki uvuke, havitaki ufanikiwe. Na ndio maana leo lazima tuifute hiyo mipaka ya kifamilia uliorithishwa, mipaka ya kutokuoa, mipaka ya kutokuolewa, mipaka ya kutokuzaa, mipaka ya kutokuvuka, mipaka ya kutokushinda. Lazima leo ifutike kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta familia imerithishwa, imewekewa mipaka, haiendi, haipigi hatua, haishindi, haipati. Na ndio maana unapoongelea changamoto za familia, unaongelea kwenye kitovu cha matatizo tulionayo. Kwa hiyo unaona, unakuta sasa nyie mmewekewa mpaka, ukipata kazi nzuri sana 100,000 kwa mwezi, ukipambana sana una kodi shuka na sabuni, hapo umefanikiwa, na zaidi ya hapo uvuki. Ukipambana sana kwenye biashara shilingi 100,000, shilingi 50,000, shilingi 30,000, haiendi. Na ukiona umevuka, umegusa laki, nasikia mama kavunjika mguu. Kwa hiyo unakuta ya kwamba ile hela inarudi kule. Mwambie safari hamtakula, safari hamtafanikiwa, safari hamtashinda, safari hamtapenya, safari hamtatoka kwa jina la Yesu. Lazima leo tufute hiyo alama. Hiyo alama ya mpaka ya kutokufanikiwa, hiyo alama ya mpaka ya kutokuolewa, hiyo alama ya mpaka ya kulikamata jina lako, iliyokamata miguu yako, iliyokamata mikono, iliyokamata shingo, iliyokamata ufahamu, leo inafutwa kwa jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu ametupa mamlaka. Roho Mtakatifu ametupa nguvu. Roho Mtakatifu ametupa uwezo wa kuondoa alama za kishetani zilizokaa ndani ya familia. Kwa nini? Familia imewekewa alama, wakijitahidi wavuta bangi. Lazima hiyo alama ing'oke. Lazima hiyo alama ifutike. Lazima hiyo alama itoke kwa jina la Yesu. Kingine kwenye asili, ziko familia zenye migogoro ya asili.
Yaani ugomvi mlionao kwenye familia ulianza na babu aliyekufa mwaka 1990. Naelewa? Mimi wakati naongea kuhusu migogoro nimekumbuka babangu mkubwa alifariki. Babangu mkubwa alifariki, alipofariki akaja kaka yake mtoto wa baba mkubwa ambaye nami namuita tena baba mkubwa, alipokuja pale kwenye msiba, baada tu tumezika, tukiwa amekuja akaniambia jioni baada ya kuzika tutakuwa na kikao na nyie wote. Nikamwambia hamna shida. Sasa nilipomwambia ndugu zangu, mzee amesema baada ya kikao tutakuwa na kikao, akaniuliza swali, ana kikao cha nini? Nikamwambia mimi hajaniambia, amesema tu jioni tutakuwa na nini na kikao. Sasa jioni nasubiri, nikamwona yule mzee amekuja na wazee wote wana majirani, yani wakaenda kwenye majirani wote, kachukua wazee kaja nao wote. Nikajua mzee ana nini? Sasa huu ulikuwa ni mwaka 2007. Sasa kwenye kikao, tulikuwa kwenye kikao, akasema jamani, kuna tatizo. Nikamuuliza tatizo gani? Akasema baba yangu alipoondoka hapa kijijini, alipoondoka wapi? Kijijini, kuna kiwanja aliacha mahala na kiomba hicho kiwanja. Sasa mimi tangu nakuwa sijamkuta baba yake kijijini. Sasa mzee mmoja jirani alikuja naye akamuuliza, akamwambia wewe baba yako ameondoka hapa kijijini mwaka gani? Akamwambia aliyesema akasema sikumbuki. Akamwambia hapo sasa hivi una miaka mingapi? Akamwambia na miaka 75. Baba yako ameondoka kijijini, wewe una miaka 8. Sasa leo una miaka 75 unakaa kiwanja ambacho wewe baba yako alikiacha ukiwa na miaka 8. Unakijua kiko wapi? Unakijua utakipataje? Kwanza niliposikia tu nikamwambia ndugu zangu, hapa hamna kikao. Hapa hamna kesi. Nikamwambia yule baba, kuanzia leo futa huo mgogoro wako. Kwa sababu anaowataja wote waliokaa naye kikao ni marehemu. Lakini leo anataka huo mgogoro uendelee tena, huo mgogoro usukumwe tena. Nikamwambia kuanzia leo futa kwenye akili yako, tutakaa kwenye mgogoro, tutakaa kwenye mpango. Nikamwambia hatujadiliani, hatuongei, maana uliokuwa nao kwenye mgogoro wote washakufa. Wa mwisho tumemzika leo, na kama tulivyomzika leo, na huo mgogoro tumeuzika leo kwa jina la Yesu. Nikamwambia tukuvunja kikao, kama tuende nyumbani kwako. Alipoondoka hapo, akaniambia mchungaji, leo umeniweza. Nisikie nikwambie kitu. Kuna vitu sio vya kutania, kuna vitu sio vya kuendekeza, kuna vitu sio vya kuchekea chekea, kuna vitu vya kuvimaliza na vimalize moja kwa moja kwenye maisha yako. Unakuta ya kwamba migogoro inaenda inarudi, mara ugomvi unaenda unarudi, mara inakuja inarudi. Nasema hivi, leo ni kuiondoa hiyo migogoro. Kama ni ya kufagia leo tuifagie, kama ni ya kufuta leo tuifute, kama ni ya kufukua leo tuifukue, kama ni ya kuing'oa leo tuing'oe kwa jina la Yesu Kristo. Maana hii ni saa ya ufufuo na uzima Kilimanjaro. Yaani imefika mahala lazima ing'oke. Yaani huo mti wa mgogoro uliopandwa kwenye familia yenu, uliopandwa kwenye ukoo wenu, uliopandwa kwenye maisha yenu, lazima leo tuuzunguke, tuukamate na tuung'oe na tuupasue vipande vipande kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alipouona ule mti hakuchekea, hakunyamazia, aliutamkia, akauambia kuanzia leo kauka, kauka na mtu asile matunda juu yako. Na wewe leo ufuate huo mtu wa mgogoro, huo mtu wa shida, huo mtu unaoleta magumu kwenye familia, utamkie leo, uongeleshe leo, waambie kuanzia sasa unatakiwa ukauke. Amen. Familia inapokutana tuongee mambo ya kutia moyo, tuongee mambo ya kusaidiana, tuongee mambo mazuri ya kufurahisha, sio kila siku vita, mapambano. Na ndio maana leo tunakata maneno, tunaharibu kila neno, kila neno linalotisha kwa jina la Yesu. Amen. Kingine cha muhimu sana, cha muhimu sana, majeshi, unaikuta familia imefungwa, kuna Asili ya uchawi ndani ya familia. Mwambie mwenzako, asili ya uchawi ndani ya familia. Ninaposema asili ya uchawi, unakuta ndani ya familia kuna bibi mmoja au babu mmoja aliwahi kununua uchawi. Mtu mwanafamilia anaponunua uchawi, hata akifa ule uchawi unabaki kwenye nini? Kwenye familia. Na ndio maana mikoba ya uchawi hurithishwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Kwa hiyo unakuta ya kwamba aliyeleta kile kitu leo hayupo. Kutokuwepo yeye haijamaanisha kile kitu hakipo. Kutokuwepo yeye haijamaanisha kile kitu hakifanyi kazi, kinafanya kazi. Au unaweza ukasema hivi, ila alikufa ghafla, hakumrithisha mtu. Nisikilize kitu. Shida yetu sisi tunafikiri ya kwamba mkoba wa kichawi ni begi, au tunafikiri kwamba mkoba wa kichawi ni kitu kikubwa. Mkoba wa kichawi inaweza likawa tu kagauni. Ni nini? Gauni. Au mkoba wa kichawi unaweza kuwa ni kafimbo fulani alikuwa anakatembelea yule bibi au yule baba, na alipofariki kale kafimbo alipewa fulani, na huyu fulani hajui kama ndio mkoba wenyewe, hajui ndio uchawi wenyewe, naye kauweka wapi? Ndani. Au unakuta mkoba wa uchawi ni kakitu fulani alikuwa anavaa yule bibi, alikuwa anabeba yule bibi, alikuwa amekihifadhi au amekifukia mahala ndani ya familia. Kwa hiyo unakuta ya kwamba wengine mikoba ya uchawi wanafukia kwenye familia au wanafukia ndani ya nyumba au kwenye mlango au kwenye kizingiti fulani wanaweka, na anaweka mahali ambapo wote mnapita. Kwa hiyo kila ukipita umeukanyaga, ukirudi umeukanyaga, ukipenya umeukanyaga. Nasema leo wako malaika watakatifu wenye macho, wenye huu mkoba umefukiwa wapi? Huu mkoba umewekwa kwenye eneo gani? Umefukwa kwenye eneo gani? Na leo hiyo mikoba kama ni ya kuchoma moto, leo inachomwa moto yote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta familia tunaendelea kupiga hatua, tunaenda tufanikiwe, tunataka tutoke hapa tulipo, tuje kwenye baraka zetu, tuje kwenye mafanikio yetu. Lakini unakuta kuna mkoba uliwekwa mahala, na ule mkoba hakuna anayejua, hakuna anayefahamu, hakuna anayejua huu mkoba uliwekwa eneo fulani, huu mkoba umekaa mahala fulani. Majeshi, majeshi. Siku moja tumeenda nyumbani kwa mtu kwenda kumwombea, nikiwa Dar es Salaam. Tumeenda kumwombea, wakati tunafanya ibada jioni, tunaomba. Shida ya ile familia ni moja, kila wakilala watu waliokufa kwenye familia ile wanatembea kwenye nyumba. Hiyo ndio shida yao. Sasa tumeomba siku ya kwanza, tumeomba siku ya pili, tumeomba siku ya tatu, hamna kitu. Sasa baada ya kama wiki hivi tukawa tumeenda tena kwenda kuomba. Tumeenda kuomba siku hiyo sasa, wakati tunapiga majeshi pale ndani, katokea jambo fulani. Tukasikia pa. Nikasema nini kitu kilichopasuka ni nini? Huyo baba akasema kuna litawi la mti huko nje limekatika. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Imefanya nini? Limekatika. Sasa nikasema ile litawi kwa sababu ya upepo. Sababu tulikuwa tunaomba kulikuwa na upepo fulani. Tukaendelea kuomba. Kesho yake asubuhi tunatoka sasa kurudi, tunakuta ile litawi iliyokatika, tukaenda kuliangalia. Tunakuta lile litawi limefungwa vitambaa vyeusi mara tatu. Yaani kuna juu, kuna chini na kuna mwisho. Sasa nikajiuliza, hizi ni kitu gani? Sasa yule baba alipokuja pale kwenye familia, nikamwambia mbona hili litawi lilokatika lina vitambaa vyeusi? Akaniambia huu mti babu yangu ndiye alipanda hapa, na huyu babu ashafariki, na kati ya vitu niambiwa nisiviguse ndani ya hii nyumba niliyorithishwa na baba, nisiwahi kuukata huu mti, nisiwahi kuung'oa. Nikamwambia sasa waliokufa wanatokea hapa. Wanatokea wapi? Kwenye huu mti. Leo tafuta watu Ng'oa mti, kama wakupasua mbao pasua, kama ni wakufanya kuni fanya kuni kwa jina la Yesu. Tangu ule mti ulipokatwa, ndoto mbaya zikaishi, zikakoma, zikaondoka. Ndani kuonyesha kwamba kuna vitu vinaweza vikafanyika kwenu, vikatengenezwa kwenu, vikawekwa kwenu, mkajikuta ya kwamba hamwendi mbele, hamfanikiwi, hamshindi, kwa sababu kuna mkoba wa kichawi umewekwa mahali. Unajua raha tulionayo sisi tumekulia kijijini, unaelewa eh? Na familia yote iliyokulia kijijini, kila familia ilikuwa na mahala pa kishetani pa kufanyia matambiko, pa kufanyia ibada za kishetani. Kila familia, hata kwenu papo. Yaani kila mganga akija, kuna eneo ndani ya familia, ndani ya kiwanja cha familia, ndani ya nyumba ya familia, kuna mahala special ndipo pa kuchangia chai, ambapo ndipo mahala madhabahu za kishetani zilipojengwa kwenye familia, ambapo nakuja kila kizazi ile familia madhabahu ipo. Hata leo nyie hamfanyi hivyo, hamtendi hivyo, ila ile madhabahu haijai kubomolewa kwenye familia, haijai kuondoka kwenye familia, haijai kutolewa pale na ikapasuliwa vipande vipande. Angalia wakati Mungu anataka kumtumia Gideon. Anataka kumtumia nani? Gideon. Anamwambia Gideon, wewe sasa ni shujaa, nataka nikutume. Akamtia moyo pale, akaongea maneno mazuri, Gideon akakubali. Gideon anajiandaa kwenda, anaambiwa kwanza kabomoe ile madhabahu ya Baali ambayo anayo baba yako. Raha ya Gideoni aliijua mahali iliko, na utaona ya kwamba lile andiko wakati anaambiwa akaibomoe ile madhabahu, aliambiwa na pia uikate ile Ashera. Mwambie mwenzako Ashera. Hebu na kitabu cha Waamuzi ili tusome vizuri. Tena kwenye kitabu cha Waamuzi ili tusome vizuri, ili tuweze kuelewana. Angalia Waamuzi ile sura ya 6, nisome mstari wa 25. Nataka na wewe usome ili uelewe. Ili uelewe kwanza Ashera ni nini. Ukianza kuelewa ndio maana utajua ni kwa nini matatizo kwenye familia yenu, changamoto kwenye familia yenu, magonjwa kwenye familia yenu, ugumu kwenye familia yenu, kukosa kazi kwenye familia yenu hakuishi kwa sababu kuna kaashera mahali. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Amen. Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 25. Imeandikwa, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Unaona, Mungu anamwambia cha kwanza akafanye nini? Akaibomoe ile madhabahu aliyonayo baba yake. Cha pili akaing'oe na ile Ashera. Nikisema kung'oa Ashera, wako wanaweza kuelewa na wako ambao hawawezi kuelewa. Ndani ya familia, kwenye mashamba ya familia au kwenye viwanja vya familia au kwenye maeneo ya familia, kuna mazao yamepandwa, ama miti ama aina fulani ya majani ama aina fulani ya migomba, lakini aina ile ya migomba imeunganishwa na mizimu, imeunganishwa na wachawi, imeunganishwa na mamlaka za giza. Kwa unakuta ya kwamba ule mti umenenewa, ule mti umetamkiwa. Kwa unakuta ule mti sio wa ulimwengu wa mwili, ule mti ni wa ulimwengu wa roho. Ule mti sio wa kivuli, ule mti ukichanua matatizo ndani ya familia yanachanua. Ule mti ukikauka, matatizo ndani ya familia yanapungua. Nikwambie hichi kisa. Hichi kisa kinifundisha sana. Mama mmoja wakati anatoka kanisa Dar es Salaam Tegeta pale, alikuja ili nimsaidie.
Yule mama ameokoka, anampenda Yesu. Akaniambia kabla hajaokoka, akaniambia kabla hajaokoka aliolewa kwenye familia yenye watoto wawili wa kiume. Kuna mtoto mkubwa na mdogo. Yeye ameolewa na mdogo. Ameolewa na mdogo, ila familia ya shemeji yake ambaye ni kaka mkubwa wa familia inafanikiwa sana. Anaambia watu wake wanaenda shule, watu wake wanasoma, watu wake yani darasa la pili wanafaulu, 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 darasa la saba wanafaulu. Wa kwangu mchungaji wakawa hawafaulu, hawaendi. Kaniambia sasa mimi sasa nimekuwa najaribu watoto wangu wasome, hawasome. Kaniambia sasa akiwa kazini akashauriwa na rafiki yake kuna mganga mmoja mahali. Kwa hiyo akaenda kwa yule mganga. Ameenda kwa yule mganga, akafika kwa yule mganga, yule mganga akamweleza yule mganga shida yake. Yule mganga akasema, wakaenda nyuma ya mganga kuna miche ya miti. Yule mganga akachukua mche mmoja, wakaenda kwenye pori fulani. Walipoenda kwenye pori lile, wakachimba shimo, wakaupanda ule mti. Akasema wakati anaupanda ule mti, yule mganga alitamka maneno. Akasema kwa kadri mti huu unakuwa, ndivyo yale ndio kuna matatizo kwenye ile familia ya baba mkubwa yataongezeka. Kwa hiyo sasa huyu mama ana jukumu hili moja, kila mwisho wa mwezi atume 50,000 ya kumwagilizia maji ule mti kila mwezi, kila siku. Kwa hiyo akasema maisha yake yote amekuwa akituma 50,000 kwa yule mganga. Mimi swali langu la kwanza, ile familia ya baba mkubwa ikoje? Akasema watoto wake wote wako nyumbani. Kuna mkubwa ana miaka 40 hajaoa. Anayemfuata ana miaka 35 yuko hapo nyumbani. Dada wa pili anayefuata ni wa kike, ana miaka 30 hajaolewa, yuko nyumbani. Kwa maisha yao ni magumu, anasema hata ule muda wa siku moja hawana. Lakini kaka mkubwa alifaulu form 6 vizuri na ni fundi mzuri wa garage, ila hafanyi kazi, yuko nyumbani. Shida ni nini? Kuna mti. Na mwenzako, kuna mti. Na ndio maana Yesu Kristo alisema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nisikize nikwambie kitu. Wewe unaweza ukaviona vitu kwenye familia, ukaviona vitu nyumbani, ukaviona ni vya kawaida. Na ndio maana sio kila mtu unapanda kwenye mpaka. Ipo miti maalum ya nini? Ya mipaka. Ukienda kwenye kila kabila la Tanzania lina aina fulani ya miti ya kuweka kwenye nini? Kwenye mpaka. Na ukitaka kujua hiyo miti ni mibaya, nasikia mtumishi wa Mungu, ukitaka kujua miti ni nini, wewe kaa na wale wazee, alafu ukute kuna mtu analalamika ameibiwa eneo, alafu utaona watamwambia chukua mwenyewe huu mti kapande kwenye eneo la mpaka, maana utakapoweka wewe sio utaweka mpaka, hainuki, haendi. Ni kwa nini haendi? Wanasema ule mti ukiupanda vibaya, unataka kumdhulumu mtu mpaka, huo mti utakutafuna, utakuangamiza. Na ndio maana unakuta ya kwamba kuna miti ndani ya familia au kuna vitu ndani ya familia vilipandwa na waganga wa kienyeji, vilipandwa na wachawi, vilipandwa na mamlaka ya giza, vilipandwa na mizimu, ambavyo leo lazima tuvikamate, lazima tuviondoe, lazima tuviteketeze kwa jina la Yesu. Elewa hivi, wewe unajua tu ni mti, lakini sio kila mti ni mti. Mwingine ni mashetani, mwingine ni majini. Wewe unasema nikia nikilala humu ndani nakabwa, kumbe wewe usichokijua ni ule mti wa tatu, kila usiku huwa unang'oka pale, unaingia ndani, lakini wewe unauona ni mti. Na ndio maana lazima ujue hivi, mapepo au mashetani ni kitu gani? Shetani ni vitu visivyo na miili, ila mashetani haya au majini haya au mapepo haya huweza kuvaa mwili ili kutimiza haja za Ili kutimiza jambo lake linalotaka kutimiza. Yaani jini linaweza likawa kibakuli, linaweza likawa sahani, linaweza likawa mti, linaweza likawa majani, linaweza likawa chochote ili kutimiza haja yake. Kwa hiyo una uwezo wewe ukajua ni mti fulani au ni mbao fulani au ni jambo fulani, lakini hilo ni pando lililopandwa familia yenu, na limepandwa pale ili nyinyi msifanikiwe, ili nyinyi msipite, ili nyinyi msishinde, ili nyinyi msitoke kwenye maisha ya maskini, ambapo leo kila pando asolipanda Baba wa mbinguni kwenye maisha yenu leo nalitamkia kauka kwa jina la Yesu Kristo, na lazima likauke kwa damu ya Yesu. Na utaona kwenye Biblia, ukiangalia Ashera kwenye Biblia imeandikwa sana, lakini kwenye Biblia utajifunza kitu. Ukiona madhabahu ya shetani yoyote kwenye Biblia utaona na Ashera pembeni, utaona na pando la kishetani pembeni. Na ndio maana uone hivi, hatufanikiwi kwenye familia yetu sio kwa sababu hatuna akili, sio kwa sababu hatuna ufahamu, sio kwa sababu hatuwezi, ni kwa sababu kuna shetani fulani, kuna mchawi fulani, kuna mganga fulani, kuna jambo fulani ndani ya familia limesukwa, kuna jambo fulani ndani ya familia limepandwa, kuna jambo fulani ndani ya familia limetengenezwa likae iwe ndio asili yetu, ndio sisi, ndivyo tulivyo, ndio maisha yetu, ndio mambo yetu, ndio jambo, ndio maisha, ndio tunapokuaga. Na nyinyi mmefika mahala mmelivaa, mmefika mahala mmelikubali, mmefika mahala mnaliona ni sawasawa. Leo likatae kwa jina la Yesu, leo lipige liondoke kwa jina la Yesu, ling'oe liachie familia yenu, liondoe liwachie nyie kwa jina la Yesu. Na ndio maana leo kuna vitu vya kung'oa, kuna vitu vya kuvua. Amen. Nisikilize. Naposema vya kuvua na maanisha ya kwamba kuna wengine sio pando, ila ni vazi. Wamevalishwa vazi la asili la kishetani. Amen. Ya kwamba ile hirizi uliyovaa ilikuwa na maneno ya giza, na ile hirizi uliivua kimwili, ila kiroho bado bado imekushikilia, bado imekukamata, bado unayo. Nisikilize, kwenye Biblia kama kuna kitu huwa nikikisoma huwa na kinanipa mafunuo tofauti, ni mavazi. Ni nini, mtumishi wa Mungu? Mavazi. Kwenye Biblia mavazi yametumika kwa jinsi tofauti sana. Na ndio maana ukiyafuatilia mavazi kwenye Biblia, nguo kwenye Biblia hazikuanza na mwanadamu. Nguo imeanza na Mungu. Fundi wa kwanza kushona nguo anaitwa Jehova Jire, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova Eligibo. Yaani Mungu ndio fundi wa kwanza wa cherehani. Yaani mshona nguo wa kwanza ni Mungu. Wapi? Angalia, baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu mwenyewe akashuka, akachinja kondoo, akachukua ile ngozi, akawatengenezea nini? Vazi. Kwa hiyo unaanza kuelewa ya kwamba mavazi haya tunayoyavaa sio ya mwilini, ni ya rohoni. Kwa sababu fundi wa kwanza kushona anaitwa Jehova. Kama fundi wa kwanza kushona nguo ni Mungu, maana yake yako mavazi ambayo mavazi haya yanawakilisha mamlaka ya rohoni. Na ndio maana utaona hivi, ulipozaliwa wewe kuna bibi wa ukoo walinunua kanga, walinunua nguo, walileta nepi, ukafungwa. Ile nepi imekufunga mpaka leo, haijawahi kukuachia, haijawahi kukutoka, haijawahi achia maisha yako. Lile vazi lina mamlaka, lina nguvu, limekukamata. Ukiangalia kwenye Biblia kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, utamwona Eliya wakati anaondoka, Elisha alimuomba upako mara mbili.
Alipomwomba upako mara mbili, alimwambia ukiona ninaondoka umeupata. Kitu alichomwachia ni vazi. Hilo vazi alilomwachia ndio Elisha alipiga nalo maji, likagawa maji. Ili vazi alilomwachia ndio la kwanza alilomrushia siku ile alipokaa kwa mara ya kwanza, alimrushia vazi. Alipomrushia vazi, Elisha akajua huu ni wito wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaanza kuona vazi linagawa maji, unaanza kuona vazi lina mamlaka ya rohoni, lina nguvu ya rohoni. Na ndio maana uone hivi, wewe unaweza, kuna nguo ulivishwa, kuna nguo ulipewa, kuna nguo ulivalishwa, nguo ile imekukamata mpaka leo. Nisikilize tena. Unaweza ukaniambia mchungaji, hapo unaongea mambo ya Agano la Kale. Kwani usiende Agano Jipya? Agano Jipya rahisi tu, tena nyepesi. Vazi la Yesu Kristo alikuuzwa, lilipigiwa kura. Unajua maana ya kupigiwa kura? Lilipigiwa mnada. Maana yake linatakiwa na kila mtu. Kila mtu aliling'ang'ania. Asema mimi nalinunua, mimi nalinunua, mimi nalinunua. Akasema basi tuondoe ubishi. Wewe unatoa shilingi ngapi? 50. Mimi 150. Wewe 200. Wewe 300. Ikapigwa pale mnada, aliyeshinda akaondoka na vazi. Lakini mengine ya wale wezi yaligawanywa pale, watu wakaondoka nayo. Lakini unaanza kuona kwa nini vazi la Yesu linapigiwa kura, kwa nini linang'ang'aniwa? Maana yake vazi hili ndani yake kuna nguvu. Kumbuka hili vazi, yupo mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alishika pindo akapona. Alishika nini? Pindo la vazi akapona. Nenda kwenye Matendo ya Mitume utaona leso za Petro, leso za Paulo zinaponya wagonjwa. Yote haya ni mavazi. Na ndio maana uone hivi, kuna vitu tumevipokea, kuna vitu tumevalishwa ndani ya familia, vimeleta matatizo, vimeleta utasa, vimeleta magonjwa sugu ya ngozi, vimeleta magonjwa yasiyoisha, vimeleta laana zisizoisha, vimeleta vitu ambavyo havifai, ambavyo leo lazima tuvivue, lazima viondoke, lazima vituachie kwa jina la Yesu. Amen. Amka usingizini. Yaani amka. Amka kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kimesha kunishangaza mimi, leo kwenda kwenye msiba mmoja. Huu msiba ni watu wa nafahamia nao kwa muda mrefu. Sasa kwenye ule msiba mimi nikawa nimechelewa kwa sababu nilipata taarifa ya msiba ya huyu aliyefariki, nimechelewa chelewa kidogo. Kwa hiyo nawahi pale, nafika ni asubuhi siku ya kuzika. Nafika asubuhi pale nakuta wamekusanya, wamekaa kwenye kikundi wanagombana. Nauza wanagombana nini? Nikaambiwa mchungaji, afadhali umefika. Nikamuuliza shida ni nini? Akasema huyu marehemu hatazikwa mpaka tupate ile nguo ile naye iliyopeleka mochwari. Nikasema hatazikwa ni mpaka mpate nguo iliyopeleka nini mochwari. Nikawauliza hiyo nguo iliyopeleka mochwari ina maana gani? Anasema hapana, wewe omba hii familia ambaye ndio ndugu yao amefariki watuletee hiyo nguo hapa. Wakileta hapa tunamzika. Na wale wenye familia nao nikamwambia nyie, mbona wanataka hiyo nguo ya marehemu amlete? Anasema hiyo nguo hatutoi. Nikamwambia sasa, nikauza kuna shida gani? Wakasema hatutazika huyo. Kumbuka wanatakiwa akamfuate yule mgonjwa mochwari. Wanasema hafati mpaka tuipate ile kanda iliyomfunika. Kasema hii kanda. Sasa baada ya kuongea pale, nikaona muda unaenda na mgogoro unaenda. Nikamwambia yule kaka wa familia, ilete hiyo nguo tuwape tuondoke. Sema mchungaji, mchungaji, mchungaji unataka kutuangamiza. Na nikamwambia lete. Sasa baada ya kuwa nimekuwa mkali, akaenda kuileta. Alipoileta mimi nikaipiga kiberiti mbele yao. Mpaka leo kuna mtu sisalimiani naye. Yaani kuna mtu hatuongei na hawa. Yaani hata tukikutana na akiniona mbele lazima akate kona. Siku moja nikamuuliza, wewe kuna shida gani? Akaniambia kuna kitu cha kunikosea kwenye maisha yangu.
Nikamwambia ni nini ile nguo sitakaa nikusamehe. Lakini unajua ni nini? Ni kwa sababu aliyefariki ndiye alikuwa bibi mkubwa wa familia hiyo. Na walikuwa wanajua atakayeipata ile kanga atarithi mamlaka ya yule bibi. Lakini bibi alikuwa mwanga, alikuwa mchawi. Na hao wanaong'ang'ana wanajua, na kwa sababu wao ni wachawi wenzao, anajua nikiipata hiyo mimi ndio nitakuwa naongoza kigango. Na mimi nasema leo tunakataa kwa jina la Yesu. Leo tunapasua kwa jina la Yesu. Leo tunavua kwa jina la Yesu. Kataa. Vua mavazi ya kishetani ya familia ambayo wewe umevalishwa, na hayo mavazi yanafanya wewe ukilala unaona watu waliokufa familia. Kuna vitu ambavyo uelewe hivi, kwa nini vinakutokea? Kwa nini vinakupata? Kwa nini vinakuja kwako? Ni kwa sababu kuna vitu vya kifamilia ulivalishwa, na vile vitu vya kifamilia vimekuunganisha na mizimu ya familia. Leo kata uzi huo, leo kata mamlaka hiyo, leo kata mipango hiyo, leo haribu kwa jina la Yesu. Toka kwenye mizimu. Hii mizimu inakufuata, na kwa sababu mizimu inakufuata, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Nisikize nikwambie, shetani na Mungu hawakai mahala pamoja. Giza na nuru havikai mahala pamoja. Sasa wewe, kwa sababu ndani yako wewe zimekaa roho za watu waliokufa, zimekaa roho za kishetani, zimekaa roho za mizimu, na hizi roho za mizimu ulivalishwa, hizi roho za mizimu ulifanyiwa tambiko, hizi roho za mizimu ulifanyiwa ibada ya kishetani ya kifamilia wakakuwekea. Lazima leo uzikatae, uzipige, uzipasue, uzing'oe, zikuachie utoke. Angalia, tulisoma ile andiko la Wakorintho wa kwanza. Paulo anasema mtu wa asili hawezi kupokea upako au hawezi kupokea mamlaka ya ulimwengu wa roho. Hawezi kupenya, hawezi kushinda, hawezi kufanikiwa, hawezi kushinda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe unataka na mimi nipate macho ya rohoni, na mimi niweze kuona malaika, na mimi niweze kupata ufunuo wa kimungu. Hauwezi kupata ufunuo wa kimungu maana wewe umefunikwa na mizimu. Wewe ni mali ya mizimu. Wewe ni mali za giza. Na hii mali ya giza, wewe umekuwa mali ya giza sio kwa sababu ulizaliwa wewe mali ya giza, ni kwa sababu kuna mambo alikufanyia, kuna mambo alikuvisha, kuna miti imepandwa, kuna vitu vimewekwa ambavyo leo lazima tufuate. Leo kila mtu anasafiri kwenda kwenye familia yao kufanya usafi, kuondoa kila pando la kishetani, kuondoa kila misingi ya kishetani, kuondoa kila vitu vya kishetani. Hivi ndivyo tutakavyomaliza changamoto za kifamilia. Kwa nini changamoto za kifamilia hazijajengwa mwilini? Changamoto za kifamilia hazijaanza kwenye mambo ya ulimwengu wa mwili, zimeanzia rohoni, zimeanzia kwenye matambiko, zimeanzia kwenye ibada za kishetani. Na ndio maana leo nataka tuzikamate, nataka tuzipasue, nataka tuzikaushe kwa jina la Yesu, tuziondoe. Zile chale ulizochanjwa ziko hai mpaka leo, zinafanya kazi mpaka leo, zinafunga watu mpaka leo, zinakuzuia mpaka leo. Mimi nataka nikwambie, ukitaka kujua chale ni kitu kibaya, chale ukichanjwa ni kaalama kadogo kawembe huwa kafutikana, lakini alama kubwa za panga ulizojipaka zamani zimefutika, ulikoungua zamani pamefutika. Lakini chale ambayo ni kaalama kawembe kadogo ulichanjwa ukiwa katoto kachanga, leo ukiangalia ipo. Kwa nini yenyewe haifutiki? Kwa nini yenyewe haiondoki? Haiondoki kwa sababu sio alama ya kimwili, ni alama ya kiroho ambayo leo lazima tuifute kwenye ulimwengu wa roho, lazima tuiongeleshe kwenye ulimwengu wa roho, tuiambie niachie kwa jina la Yesu. Kwa nini? Sijajua huyu mganga alinichanja alisema nini. Sijajua huyu mganga alinichanja alitaka nini. Sijajua huyu mganga alinichanja lengo lake ni nini au shida yake ni nini. Inawezekana ndio sababu mimi sifanikiwi, ndio sababu wewe ushindi, ndio sababu hautoki kwenye shida ulionayo. Leo kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu simama kwa miguu yako tuanze kazi. Rando sapa moto leo tukuachie. Nawaambia leo nadili na asili. Amen. Inawezekana kuna jinsi ambavyo shetani akitafuta tafuta kwenye asili yako anakudaka. Kuna jinsi ambavyo shetani akipita kwenye asili anakukamata. Kwa nini? Asili yako imeanza na wachawi, imeanza na waganga, imeanza na mamlaka za giza. Leo kataa kwa jina la Yesu, futa kwa damu ya Mwana Kondoo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo naenda kinyume na mamlaka za giza na falme za giza, wakuu wa giza, wachawi na waganga kwenye ulimwengu wa roho, ninawafuata leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi leo najichovya ndani ya kisima cha damu alichokimwaga pale Kalvari, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya Kristo aliye hai. Leo ninapiga, leo ninapasua, leo ninateketeza asili za kichawi zilizowekwa ndani ya mwili wangu, zilizowekwa ndani ya maisha yangu. Ewe asili ya kifamilia inayoniwakilisha kwenye mamlaka za kishetani, leo naanza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, futa, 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 ifute hiyo asili, hiyo asili ya pango, hiyo asili ya mamlaka, hiyo asili ya giza, ianze kuifuta. Ifute leo, ifute leo, ifute leo kwa uweza wa moto wa Mungu aliye hai.
Futa kwa damu ya mwana-kondoo, futa kwa jina la Yesu, ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo, ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo, nazifuta kwa jina la Yesu, naachia damu ya Yesu, nafuta hizo chale, nafuta hizo alama, nafuta kwa damu ya Yesu alama za familia, chale za familia, nazifuta leo, nazifuta leo, nazifuta leo kwa damu ya mwana-kondoo, nazipasua kwa damu ya Yesu.
Leo nafuta, nafuta, futa, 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 futa.
Ule uweza wa chale yale, unaachia moto, unaachia moto, unaachia moto kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu, nalipua kwa damu ya Yesu, lipua, lipua hizo chale za kichawi, lipua za familia, lipua kwa damu ya Yesu. Kila mashetani ambao wanapita kwa njia ya chale, kila mizimu ambao wanapita kwa njia ya chale, kwa damu ya Yesu wanapasua. Ewe chale, ewe chale, umetengenezwa kama malango ya mizimu kupita, kama malango. Achia, acha kwa damu ya Yesu, achia, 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 amuru achia, amuru achia, amuru achia kwa jina la Yesu, amuru achia kwa damu ya Yesu, amuru achia, ewe chale, achia, achia, achia mikono, achia miguu, achia, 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 achia uso, achia afya kwa damu ya Yesu. Bwana, nafuta kwa jina la Yesu kila chale niliyowekewa, kila chale ya umaskini, kila chale ya mateso, kila chale ya magonjwa, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya moto wa Bwana nayafuta yale mavazi ya kichawi, nayafuta yale mavazi ya familia, nayavua kwa damu ya Yesu.
Rekaya ndo mama, fuata mavazi, fuata mavazi ya familia yenu, yale mavazi ya kichawi aliyokuvisha yafuate kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na yavua yale mavazi, anza kuvua hilo vazi.
Vua, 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 vua. Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo inavua kwa jina la Yesu Kristo. Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 kwa jina la Yesu.
Anza kuyavua, yavue, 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 yaondoke, yavue, yaondoke, yavue, yaondoke. Haya mavazi ya laana, haya mavazi ya mgonjwa, haya mavazi ya ukasa, haya mavazi ya balaa na mikosi, haya mavazi ya kupata na kupoteza, haya mavazi ya kuibiwa, haya mavazi ya kichawi, vazi la umaskini lazima liondoke, hilo vazi la magonjwa lazima liondoke, hilo vazi la aibu lazima liondoke, hilo vazi la kuachika lazima liondoke, hilo vazi la kutokuzaa lazima liondoke, hilo vazi la umaskini lazima liondoke. Nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka,
Ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Acha maisha yako. Mamlaka
Damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa, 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 ondoa,
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya yateketeze hayo mavazi, yateketeze mavazi yao, yavunjevunje, yaharibu, yapige, yateketeze, yachome moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa neno la Bwana ni moto ulao kwa jina la Yesu Kristo, yateketeze mavazi ya moto, yateketeze kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshona vazi la kinyama, vazi la uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, haribu, haribu, haribu.
Nitoke, ewe vazi la uganga, naniambia nitoke, ewe vazi la ndoa za mitala, nasema ondoka, nasema ondoka, ewe vazi niachie, ewe vazi niachie, ewe vazi niachie leo, achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia mikono yangu. Leo ninalazimisha mavazi ya kichawi, mavazi ya kuzimu, mavazi ya laana, kukataliwa. Umemweka vazi ili akataliwe, umemvisha vazi ili alaaniwe, umemvisha vazi ili akose nafasi, ili akose kibali. Leo nasema kwa damu ya kondoo, achia rekasakosha papa rando sababa reka ya ndogo saba, mavazi ya kuzimu, mavazi ya ndoto mbaya, ndoto za giza, ndoto za mizimu, ndoto za wakazi waliokuvalisha ili wote ndoto, ili ufungwe kupitia ndoto. Leo inaenda kinyume na hizo ndoto, naenda kinyume na mamlaka ya ndoto za giza, ndoto za laana, ndoto za uchawi, ndoto za uganga, nazipiga, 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 napiga leo. Ewe leo mfuko, ewe mfuko wa familia wameweka kwenye mfuko wa familia leo, na uchana huo mfuko wa familia, na uchana chana huo mfuko wa umaskini ya familia leo, nasema chanika, nasema chanika kwa uweza wa damu ya Kristo. Imeandikwa wakamshinda kwa damu ya kondoo. Achia rekasa papa rando papa, achia, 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 achia vifungo vya giza, kila vifungo vya uchawi, kila vifungo vya uganga, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Rekandorobose kaya mama, mwachie, mwachie leo vifungo vya familia, vifungo vya ukoo, vifungo vilivyokamata, nasema leo achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa uwezo wa kondoo. Leo nasema mwachie, leo nasema mwachie, leo nasema achia, achia mikono yake, achia ufahamu wake, achia akili zake, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka ndani yake, toka kwenye mikono, toka kwenye ufahamu, toka kwa damu ya Yesu. Achia, mwachie vikavi vinavyokufuata, vifungo vya familia vinavyokushika, vifungo vya familia vinavyokung'ang'ania, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Sema kwa jina la maisha yangu leo, kwa jina la Yesu, kila tamko la familia lililonifunga toka, toka. Maneno ya kishetani yakanifunga, yakanizuia, yakanikamata, leo nayatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya moto wa Mungu, niachie kwa jina la Yesu. Leo anza kutoka, anza kutoka, tamka natoka, tamka natoka, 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 ondoka, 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 ondoka kwenye hizo changamoto, ondoka kwenye changamoto, kwenye kila changamoto, changamoto
Kwa jina la Yesu ninaondoka. Yesu, ondoka, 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 ondoka kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, jitoe kwenye misingi yao, jitoe kwenye misingi ya mateso, jitoe kwenye misingi ya balaa, jitoe kwenye misingi ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, jitoe, jitoe, jitoe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yupo aliyeweka misingi ya uharibifu ya familia kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Kondoo, ongea na msingi upige huo msingi kwa jina la Yesu Kristo, ya Mwana Kondoo, kila misingi ipaseni kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, maana imeandikwa, wapi nilipoiweka misingi ya dunia, yupo aliyeweka misingi ya uharibifu kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga.
Amua kutoka, amua leo utoke kwenye laana, amua leo utoke kwenye balaa, amua leo utoke kwenye hiyo changamoto, changamoto iliyokukamata, changamoto iliyokufunga. Amua kutoka, amua kutoka, kutoka kwa damu ya Kristo, kutoka Sema kwa jina la Yesu, leo niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu vifungo vya familia, changamoto za familia, achia, achia kuanzia leo, inatoka kwenye changamoto za familia kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Naomba ukae, naomba ukae. Elewa maneno haya. Familia ndio kitovu, ndio chanzo cha wewe hapa duniani. Unapozipiga changamoto za familia, unapiga vyanzo karibu vyote vya matatizo ulivyo navyo, kwa sababu asilimia kubwa ya matatizo tuliyonayo yameanza kwenye familia, yametengenezwa kwenye familia, yamewekwa ndani ya familia. Ukiyapiga na kuondoka kwenye changamoto za familia, utaona maisha yako yakibadilika kwa jina la Yesu. Wiki hii tutaanza kuichambua changamoto moja baada ya nyingine. Amen. Tutaanza kuzipitia, kufukua, kuondoa, kung'oa, kuharibu kila changamoto ya familia ya unayoijua au usiyojua, na itaondoka kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Napoishika sadaka, tamka.